Naam, hapana shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tume ya Mabadiliko ya Katiba nchini Tanzania inatarajia kuunda mabaraza ya katiba ya watu wenye ulemavu ili kuwapa fursa walemavu kutoka Tanzania bara na Zanzibar kutoa maoni yao kuhusu rasimu ya katiba. Katika kutekeleza uundwaji wa mabaraza ya watu wenye ulemavu, baraza moja litaundwa Tanzania bara na jingine Zanzibar na kuwashirikisha wananchi ngazi ya wilaya hadi taifa.
Mabaraza ambayo tunaunda minimum ni kama watu 40. Tukasema tuwape minimum. Kwa hiyo baada ya wawili tukasema kila chama kitoe 4. Na wa huku bara wakaomba wakutane katikati ya nchi, wakaomba wakutane Dodoma. Wa Zanzibar wakaomba wakutane Zanzibar. Na sisi tukasema tutawahudumia hao wajumbe 40 kwa kila kitu pamoja na wasaidizi wao, kwa sababu kuna aina ya walemavu wanataka wasaidizi.
Aidha, Tume ya Mabadiliko ya Katiba imezungumzia mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika chaguzi zilizofanyika nchini kote za kuchagua wajumbe wa mabaraza ya katiba, huku ikieleza kuwa kutokana na changamoto za kidini na kisiasa pamoja na wananchi wengi kukinzana katika mawazo ya kimsingi, tume ipo tayari kufanya maamuzi magumu katika kuandaa rasimu ya katiba.
Sisi tuko tayari kufanya maamuzi magumu, kwa sababu kama kuna mawazo yanakinzana kwenye masuala ya msingi, lazima tuchague baadhi ya mawazo hayo na mengine tuyaache. Tunajadili katiba ya Tanzania. Tutakapopeleka rasimu waijadili kwa maana hiyo. Utakuta kuna wengi watakuta mawazo yaliyotoa hayako katika rasimu, yamechukuliwa mawazo mengine. Sisi tuko tayari kujieleza kwa nini tumechagua hili tukaacha hili.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wamiliki wa daladala jijini Dar es Salaam DAKOBOA kimesema kuwa hakioni faida yoyote ya kimaslahi kwao hata baada ya kuongezeka kwa nauli kwa wiki chache zilizopita. Akiongea na Kurasa, mwenyekiti wa DAKOBOA Sabri Mabruk amesema kuwa mbali na minong'ono ya kimaslahi inayoelezwa na watumiaji wa huduma hiyo ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa daladala, bado wamiliki wameendelea kuwa na shauku kubwa ya mabadiliko ya biashara hiyo ambayo kwa sasa hawaoni faida yeyote.
Ukikutana na mmiliki analalamika, ukikutana na dereva analalamika, ukikutana na kondakta analalamika. Na zaidi kuliko wote, hata abiria wanalalamika sasa. Kwa hiyo mfumo ulivyo sasa hivi unakosa udhibiti. Huu ndio kweli wenyewe. Unakosa udhibiti. Kwa mfano mimi niko hapa sasa na wewe. Gari langu mimi liko barabarani. Lakini halina mtu leo mdhibiti barabarani. Nikutegemea tu kwa sababu nimeandika namba za simu zangu nyuma ya gari, nikutegemea kama mtu Samaria mwema akiona tukio ambalo la tofauti labda atanipigia simu na kuniarifu. Lakini vinginevyo inatakiwa niajiri mtu kama inspector kwa ajili ya kulisimamia lile gari. Lakini unapokuwa na gari chache, hizo gharama za kuajiri mainspector unazitoa wapi? Utaratibu huo unawezekana tu katika mfumo wa kikampuni ambao utamnufaisha kila mtu. Mmiliki atanufaika, dereva atanufaika, kondakta atanufaika na abiria atanufaika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara ndogo ndogo katika barabara za jiji la Dar es Salaam wameanza kutii miongozo ya kiusalama iliyotolewa na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni zinazowataka kuachana na biashara za kuuza visu, mapanga na vifaa vingine vya usafi bustanini zinazofanyika katika barabara za Dar es Salaam kutokana na kuwatisha wananchi wanaopita katika barabara hizo. Katikati ya mwezi Aprili, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Charles Kenyela alitoa maelekezo kwa wafanyabiashara hao kuacha kufanya biashara ya aina hiyo katika barabara ili kuepusha wasiwasi wa kiusalama kwa watumiaji wa barabara jijini Dar es Salaam.
Ni kweli visu ni silaha, ni hatari sana. Unaweza ukashika kisu labda ukawa unauza, afu labda kuna mtu amegombana na mwingine, anaweza kaja kwako akakupola kisu faster na anaenda kukuzuru. Kwa hiyo utakuwa wewe ni msababishaji kuuza hivyo visu.
Kama amekatazwa basi waache, manake si wamekatazwa, si wengine kama hizi biashara zetu hatujakatazwa, tunaendelea hivyo.
Mtu ambaye anaangalia maisha na anajua kiasi kwamba hii ni biashara ambayo inaniweka mjini na naishi na kula na vaa kila kitu yani. Kwa hiyo kiasi kwamba sidhani yani tabia hiyo waza yani kimaeneo haya hapa tunaofanya biashara sisi ni vijana ambao yani wastaarabu yani, na watu pia tunaouzia waheshimiwa hivi vifaa waenda kutumia nyumbani, na wanajua kiasi kwamba kuna vijana wanafanya biashara hii ya mikasi, umeona.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni news@eatv.tv na ile ya kurasa@eatv.tv. Hivyo tutafurahi sana kupata maoni yako. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.